Chief.
Kwa jina naitwa Pavu Abdalla, naibu katibu haki za binadamu na makundi maalum kutoka chama cha ACT Wazalendo. Hii ni ziara ambayo iliyobeba maudhui mbalimbali, lakini la mwanzo kabisa ni kuona kwamba tunaendeleza ule urithi aliyouacha marehemu mwenyekiti wetu wa chama pamoja na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo yeye alikuwa ana utamaduni wa kuwapitia wagonjwa katika maeneo mbalimbali katika kisiwa cha Zanzibar, tena akiwapitia majumbani mwao. Kwa hiyo na makamu wetu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na yeye ameamua kufuata nyayo za Maalim, lakini vile vile ameamua kufuata urithi ambao alituachia Maalim Seif Sharif Hamad. Lakini tukiangalia kwa upande mwingine vile vile ni kuona kwamba ikiwa kama ni kiongozi wa kitaifa kujaribu kupitia na kuwafariji watu wetu wakiwa katika hali ya furaha na hali ya huzuni na matatizo. Ndiyo lengo kuu la hiyo ziara yetu. Vile vile tumemwona kwamba makamu wetu wa rais jana amepitia takriban wagonjwa 13 katika mkoa wa Magharibi A na Magharibi B kichama, na leo tumekuja katika mkoa wa Kaskazini B kichama na Kaskazini A kichama. Pia amewapitia wagonjwa takriban 10. Mpaka sasa ameshapitia wagonjwa 23. Na wagonjwa wote hao kuna wale ambao wamefiwa na watu wao, kuna wale ambao hali zao si nzuri za kiafya wanaumwa, na kuna wale ambao wamekumbwa na matatizo mbalimbali ya ukiukwaji na udhalilishaji wa haki za binadamu. Wote ameweza kuwapatia na kuweza kuwafariji, kuwasalimia na kuwajua hali zao zinavyoendelea. Lakini vile vile amepata kujua matatizo yanayowakabili watu wetu, hasa waliokuwa katika ngazi za chini, kwa sababu kiongozi unatakiwa uende chini uweze kujua matatizo ya watu wako huko chini, na hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo ambayo tumepita. Tumeweza kujua matatizo yanayowakwaza watu wetu huko chini. Kama angeendelea kubakia juu, haya yote asingeliweza kuyafahamu. Kwa hiyo
Mwezi wa Ramadhani, shime Islama tufungeni tena kwa heshima Ramadhani umeshawadia, mwezi wa Ramadhani umeshawadia, mwezi wa Ramadhani
Umeshawadia mwezi wa Ramadhani, umeshawadia mwezi wa Ramadhani. Shime Islama tufungeni tena kwa heshima Ramadhani umeshawadia, mwezi wa Ramadhani umeshawadia, mwezi wa Ramadhani.
Twakukaribisha kwetu wewe mwezi mwema wetu, ungie mjini mwetu cha Mungu we kwetu. Twakukaribisha kwetu wewe mwezi mwema wetu.
Makamu. Aha. Ingi basi makamu. Haya. Aha. Haya makamu. Aha. Makofi kwa wingi basi.
Kama talibu kidogo.
Mheshimiwa, karibu.
Wa jinali. Salamu, karibu.
Vipi hali?
Makamo, huyu ni mgonjwa wetu ambaye anaitwa Mzee Hamisi Bayamcha. Anasumbuliwa na matatizo ya miguu, anavimba vimba miguu. Tatizo lake ndio liko hivi. Ila bado inaonekana kipindi kikubwa hajaenda hospitali, na tumemshauri aweze kwenda hospitali ili kujua tatizo lake kwa undani zaidi. Mzee Hamisi, umemwona alikuwa mbele yako?
Naam.
Ni Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud. Umemwona? Leo amekuja kusalimia, kuja kujua hali yako inavyoendelea.
Hali yako bwana Hamisi?
Naam.
Hali yako?
Alhamdulillah, salama sana.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Za nyumbani tu.
Nyumbani salama alhamdulillah.
Wazima wazima.
Wazima. Sisi wasiwasi wetu ulikuwa wewe, ndio maana tukaja tukasema tuje tukuone, maana mimi najua hunijui.
Karibu. Hukusema uongo.
Kwa hivyo nimekuja unijue, tujuane na kukwambia tu kwamba tuko pamoja inshallah.
Naam. Amin.
Tuliachiwa urathi huu na mzee wetu Maalim kwamba wazee wetu, ndugu zetu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwe nao pamoja, tuwaone, tujue hali zao, tuwasikilize.
Tusitupane. Barabara. Ndio binadamu. Barabara.
Kwa hivyo na sisi tumekuja kwa ajili ya hiyo, na pia kukuombea kwa baraka za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akufanyie afua, upate afya kwa haraka, upone kwa haraka,
Amin. Naam. Wagonjwa muhimu.
uweze kukimbia kama zamani vile.
Barabara.
Basi hilo ndo lilotuleta inshallah, na tumefurahi kukuta,
Kidogo hilo.
tunashukuru sana.
Kuna baba yangu hapa ana mawili matatu nataka.
Mimi na mawili matatu tu ajali,
Inshallah, nashukuru.
maana nilikuwa na ahadi, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askana adhab janna, huyo aliotupita huyo, nilikuwa na ahadi naye kwa kuonana uso na macho, ikando Mungu kamuhitaji kumuita.
Allahumma amin. Ndiyo, sasa wakati wake umeshafika,
Sasa wakati ushafika ushatimika,
lakini paukwa pakawa.
lakini tulikutana tukawekeana ahadi, akaniambia usishughulike kwa lolote, kwa lolote usishughulike, nache nitende kazi mpaka ifike hatima, tutatafutana. Lakini ndo Mwenyezi Mungu kamwita.
Sasa ndiyo.
Mie jambo lilonileta hapa bwana, na eneo langu la aliloniwekea mzee wangu la eneo la minazi na eneo kubwa la kulima, pa kulima aliwahi kulima taukia Karume hajaleta siasa ya nini hii.
Ndiyo.
Karume hajaleta siasa ya kupindua serikali eneo hilo, na lilikuwa linalimwa mtama, muhindi, maboga, akapanda na minazi.
Ndiyo.
Sasa eneo hilo hivi punde linatokea mtu katuzidi nguvu, halimpitia sheha wala halimpitia nani, alipofika kavamia tu akachukua. Na unafika sasa hivi mwaka wa 7 kanalo yeye. Kila tukenda kule tunahangaishwa kule, kila tukenda kule tunahangaishwa kule.
Mshawahi kwenda wapi na wapi?
Tumewahi kwenda huyo nini huyo aliokaa juzi hapa Mpokotoni, nani huyo mkuu wa wilaya, tukenda hatupati jawabu yoyote, nitatengeneza.
Kwa wilaya. Sawa sawa.
Sasa huyo ndo alioanza ukorofi, huyo mzee aliochukua ye kanampelekea mapesa ye kwa kana Mwarabu, kenda akachukua kwa Mwarabu, ushasikia, kenda akachukua kwa Mwarabu pesa, halafu wanagawa na yeye huyo kanampelekea mkuu wa wilaya makoba kwa makoba, kwa pale pahali tu kamleta akachagua, alipokushachagua pakujajenga, akajachukua wanangu akaenda watia ndani asubuhi mpaka saa 8 katia ndani na pahali pangu mwenyewe,
Ndiyo, sasa. Ndiyo.
maana huyo nani hii na huyo babangu Pembe Juma kana pajua huyo staafu hivi kaja katizama akanjia sokoni, ye baba pale pahali vipi hamwa
Na lostaafu. Basi sasa leo tuna ya hawa ya wa, leo tuna maradhi ya kiwiliwili. Haya maradhi haya kwanza utuachie tuyachukue, ushanifahamu? Maana leo tuatizama maradhi ya kiwiliwili. Haya maradhi ya matatizo Tuachie tuyachukue, na mimi inshallah atakuja mtu maalum kuja kukusikiliza ili tulifanyie kazi.
Lakini mie kuja hivi haraka ule mtu kana ni hasiri, kene ni hasiri, kene ni hasiri sana sana.
Ndo maana nikakwambia vipi, ndio maana nikasema kwamba tushalisikia.
Maana vile kwanza ngojea unasikia, maana vile vitu vilivyo mle nini, kaja akang'oa minazi bila kutupa ruhusa kutupitia wenyewe, akakata miti. Sasa hivi yule aliyomweka
Ndo maana nikasema sasa haya yahitaji kituo kuyasikiliza. Leo tulipokuwa na watu wengi wa kuwatembelea, ndio maana nikakwambia kwamba hili tuachie, ili mimi nimlete mtu maalum aje kukusikiliza kwa hili, atalileta kwangu. Ikihitaji mimi nije tena kwako nitakuja inshallah.
uje kwa haraka kwa haraka.
Inshallah ukijaliwa. Na wewe sina hii tarehe yetu inshallah. Haya.
Kul huwallahu tatu na sala za Mtume tatu. Salatan kamila wasallim salaman tama ala sayyidina Muhammad alladhi tunhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaib wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yastasqi al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Pia kwa bashasha na faraja kubwa sana kumuona kiongozi wao wa kitaifa, kwa sababu kuwa wawazi kabisa katika nchi zetu hizi ambazo tulizonazo za Kiafrika hasa Zanzibar, ni viongozi wachache sana wanaweza wakashuka chini wakapita majumbani kwa kuona hali halisi za watu wao zilivyo. Kwa hiyo hili kwa wao kiongozi watu wetu ni faraja kumuona kiongozi wao wa kitaifa kuenda kuuliza hali zao zinavyoendelea, matatizo yao yanayowakabili na shida zao. Kwa wanathamini na wanajua kwamba viongozi wetu wanatuthamini, viongozi wetu wanatujua tukiwa na raha, viongozi wetu wanatujua tukiwa na shida, na viongozi wetu wanatujua tukiwa na matatizo. Kwa hiyo hili limejenga faraja kubwa, lakini limejenga uhusiano mzuri kati ya viongozi na wananchi wao.
واغفر لنا المسلمين اللهم اكفنا إياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم عدمك علينا وعلى كافة المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Tupe ruksa tu.
لا شفاء إلا شفاؤك لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك لا يغادر سقما. اللهم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك لا يغادر سقما. اللهم اغفر لنا ولإخواننا والذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Karibu.
Haya, asante sana. Nashukuru tumeonana.
Kupitana zako katika kijiji cha Mbalungini. Mbalungini kupitana zako. Hapa tumekuja kuonana na wafiwa. Hapa tumekuja kuonana na wafiwa na kumwona Kizuka ambaye amefiliwa na mume hivi karibuni, lakini pamoja na mwanawe. Alitangulia mtoto kwanza, alafu akafuatilia mume.
Ndiyo.
Kwa hivyo tumekuja kumwona yeye. Sambamba na hayo maradhi yanamkabili. Sambamba na hilo pia na mzee wake ambaye ni mgonjwa kwa muda mrefu. Katika kumbukumbu za nyuma hapo tuliwahi kuja kumuona yeye na marehemu Sheikh Kamar ambaye ni mzee hapa, na bibi yetu ni huyu hapa.
Ya, sasa.
Kwa hivyo karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum. Kwanza nashukuru kwamba Mungu ametupa wepesi tukaja tukaonana, na lilotuleta ni hilo kwamba kuja kuonana, maana katika kuonana na kujuana vile vile, na hili ni kwa sababu ya urathi ambao tuliachiwa na mzee wetu, kwamba katika hili tuwe pamoja, tuwe pamoja katika uzima, Tuwe pamoja katika ugonjwa, tuwe pamoja katika faradhi zinapotokea kama hivi. Kwa hivyo ndio hasa lililotuleta na zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba pia kutakia na dua kwa wale ambao wana mitihani mbalimbali ya maradhi ya kiwiliwili, lakini na maradhi ya shida za maisha, maana nayo ni maradhi vile vile. Kwa hivyo kwa hili tuseme tu kwamba inshallah Mungu atupe subra, na kubwa kukumbushana kwamba wenzetu wanapotangulia ni kumtakia dua, ndio chakuwa chakula chake. Sisi ikifika jioni tunafutari, kwa hivyo na wao tusiwasahau kuwapelekea futari zao, lakini futari zao ni dua, na kuwahakikishia pia kwamba inshallah tuko pamoja kama tulivyoachiwa jambo hili, ni kuhakikishia kwamba na sisi tutaliendeleza, kwa sababu ni jambo la kheri, ni jambo jema, lakini ni jambo linaloleta mshikamano wa nyoyo hasa. Maana mnaweza kuwa na mshikamano wa kushikana mkono, ukitokea msukosuko mkaachana, lakini nyoyo zinaposhikana basi zinakuwa pamoja kwenye shida na kwenye raha vile vile. Kwa hivyo hasa lililotuleta kwa kweli ni hili, na tutaendelea kuja kuonana. Mungu atupe uzima na atujalie wepesi katika kushikana katika mambo yetu haya ya kheri.
Basi twashukuru, asante sana. Kwa hiyo Shekhe, nafikiri atuombe dua.
الفاتحة. رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على كما ذكرنا ومقداره العظيم، والصلاة على نبينا في جنازة وصدقة على المسؤولين. اللهم اجعل ما قرأنا فداء لهم من النار، اللهم اجعل ما قرأنا فداء لهم من النار ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف قلوبنا كما ألفت قلوب الأوس والخزرج. اللهم ألف قلوبنا كما ألفت قلوب الأوس والخزرج. اللهم ألف قلوبنا كما ألفت قلوب المهاجرين والأنصار. اللهم من أراد بالإسلام سوءا فرد كيده في نحره يا قوي يا متين. اللهم يا ما يحتاج إلى بيان وتفصيل، حاجاتنا إليك كثير، فقد حوائجنا المسلمين وقل عنا ديوننا دين المسلمين واغفر لنا ذنوبنا ذنوب المسلمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل صيامنا وتقبل دعاءنا. اللهم تقبل صيامنا وتقبل دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. شكرا.
Kupata kisiasa pamoja na kijamii. Athari ya kwanza, kujenga uhusiano mwema kati ya kiongozi na mwananchi wake. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, kujua kwamba viongozi wao wanawakubali na wanaweza wakawa ni viongozi wao kweli, kwa sababu ili kiongozi awe kiongozi, ni kiongozi ambaye anajali utu, ni kiongozi ambaye anamjali mtu wake katika muktadha mbalimbali. Kwa hiyo hii ni athari kubwa ambayo tumeipata. Viongozi wetu sasa hivi kwenda chini kwa wananchi wetu, wanajua kwamba kiongozi wetu huyu tuliyomchagua ni kiongozi wa watu, ni kiongozi ambaye anatujali, na sisi tutakuwa naye daima, tutashirikiana kwa hali na mali, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ametukubali na ameweza kutujua umuhimu wetu pamoja na thamani yetu.
Fupi ya ziara hii ya majimbo aliyofika kama mwenyekiti na shika. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufanikisha ziara yetu hii kwa ufanisi. Majimbo ambayo tumetembelea Tulianza na jimbo la Chaani, tukaenda jimbo la Mkwajuni, Kijini na hatimaye tumemalizia jimbo la Nungwi. Tunawashukuru wote walioandaa ziara hii na alhamdulillah tumefanikiwa na tumefarajika inshallah. Asanteni sana.
Pigeni makofi basi mwenyekiti jamani. Salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Makamu wa kwanza wa rais mmemuona kina mama? Mmemuona? Wale vijana wamemuona? Mpigeni makofi basi. Kafika Kendwa hajafika? Kafika Kendwa eh? Basi alhamdulillah rabbil alamin, kama alivyoeleza mwenyekiti wetu juu ya ziara ambayo amefanya katika mkoa wenu na kafika mpaka Kendwa. Ongezeni makofi kabisa hapo. Kwa heshima na taadhima, makamu wa kwanza wa rais, karibu uzungumze kwa uongozi na wananchi wa kijiji cha Kendwa ili tupate kuendelea na ziara yetu katika mkoa wa Magharibi, mkoa wa Kaskazini B. Asante.
Wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutupa uzima na afya ya kuweza leo kufika huku na kupita sehemu nyingine mbalimbali kama tulivyoelezwa. Lakini la pili niseme kwamba niwashukuru viongozi wetu kwa maandalizi. Katika kila hatua hii mimi huwa inanifundisha, lakini na pia inanipa moyo kwamba tuko vizuri. Labda Waswahili wa kikwetu wa shamba usema labda tunahitaji kuchomelea tu, lakini tuko vizuri. Nalishukuru sana kwa hilo. Lakini la tatu ni kuendeleza mirathi ambayo alituachia mzee wetu Maalim Seif, kwamba tuwe pamoja na wenzetu wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa uzima, wakati wa afya njema, lakini na pia wakati wa mtihani wa maradhi. Lakini na zaidi kwamba wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwamba tupite tuwajulie wenzetu hali zao, tujue kwamba na wao wako katika hali gani, ili kuwapa moyo katika mitihani walioipata kwamba tuko pamoja nao. Lakini leo bahati mbaya si siku ile siku yetu hasa. Leo ni siku ya ada, lakini kwa sababu tu tumepata fursa ya kuonana ndio nikasema angalau niwasalimie. Lakini naomba niwahakikishie watu wa Kendwa kwamba tutarudi na tutarudi kwa mengine mengi ya kuwa pamoja, na tutazungumza mengi yanayotusibu, yanayotuhusu. Kubwa zaidi ni kwamba tuko pamoja. Yale tulioachiwa tuyaendeleze, basi tutaendeleza kwa nguvu zetu zote, kwa juhudi zetu zote. Lakini na pia kwa ujumla kwa nchi yetu tuendeleze jambo la amani na masikilizano na mshikamano, kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo itatuletea maendeleo hata tukiwa na utajiri kiasi gani bila mshikamano. Kwa hivyo hili naomba tuwe pamoja katika kuliendeleza ili tuweze tuwa nyingine. Miaka 5 ijayo tuzungumze mengine, tusizungumze yale kwa yale. Na hili mimi nimelikubali kwa sababu ya nia ya dhati ya kuja kuwatumikia. Inshallah tutakuja kuonana. Asanteni sana. Shukrani.